Naitwa Christian Msumari, ni mfanyabiashara mdogo mdogo almaarufu wanaita wamachinga. Kwenye harakati zangu za biashara ndogo ndogo za umachinga nilianza wakati nikiwa chuo kikuu, nilikuwa nasoma hapo St. John hapa mkoani Dodoma. Na wakati nasoma chuo hapo St. John Dodoma, kuna changamoto kidogo za kimaisha nilikutana nazo, ambapo changamoto hizo zikanifanya niangalie namna gani ya kujikwamua na ugumu wa maisha ya chuo, kwa sababu nilikuwa nasoma chuo na mazingira yalikuwa magumu sana. Na pia wakati nasoma kuna rafiki yangu nilikuwa nashirikiana naye, umeona, kukaa naye chumba kimoja wakati alikuwa anafanya biashara hizi za kimachinga. Kwa hiyo kwa kupitia yeye nikaja nikajifunza hizi biashara za kimachinga na nikaanza. Na sababu kubwa ilikuwa baada ya kukwama kodi ya nyumba. Nilikwama kodi ya nyumba na nikaona nafanyaje hapo ili kusudi niweze kujikwamua. Na nikiangalia rafiki yangu, mimi niko chuo na nasoma nasubiria hela tu kutoka kwa wazazi na ndugu zile wanazonitumia za matumizi, ila nikiangalia rafiki yangu yeye anafanya tu biashara ya umachinga, lakini alikuwa kidogo anajiweza kiuchumi na mambo mengine yanaenda. Baada hapo nikavutiwa na kile anachokifanya yeye, nikaamua na mimi nianze. Kwa hiyo nikajichanga mdogo mdogo na nikaanza kwa kuuza sabufa yangu ya 150,000, nikapata mtaji wa 150,000, nikaanza kujumua viatu taratibu taratibu. Baadaye viatu vikaja vikakua, na kwenye kujumua viatu kwanza biashara taratibu pia kuna changamoto yake. Ndio kitu ambacho nilikuwa sikifahamu. Nilikuwa najua mtu unapochukua bidhaa ukiweka tu sehemu kwenye kuuza inafanyaje, inauzika moja kwa moja, lakini mazingira ya biashara yalikuwa hayako hivyo. Nimechukua mzigo nimeuweka, na kuna wengine wako hapo wanafanya biashara, lakini wenzangu wakawa wanauza sana biashara, ila mimi nikawa bidhaa yangu haiuziki. Kwa hiyo ikanichukua muda mrefu, kuna muda nikakaa zaidi ya wiki mbili sijauza kiatu chochote. Baadaye nikaanza kuuza viatu leo kimoja, baada ya wiki mbili, mpaka baadaye nikafanyaje, nikazoea kila siku nikawa nauza bidhaa. Kwa hiyo hata pale ambapo wanaposema mtu kufanya biashara pia kunahitaji uvumilivu, hiyo ndo maana yake. Hakuna kitu ambacho unaweza tu kukifanya kwa siku moja kikaja kikafanikiwa. Ila nje hapo pia wakati tunafanya biashara tunakutana pia na changamoto kama za mgambo, mnakimbiza na mgambo, mnafanya nini kabla ya kuja hapa kwenye soko letu la Bairodi. Lakini nashukuru Mungu baadaye mambo yakaenda vizuri, nikaacha kujumua viatu hapa Dodoma, nikawa nasafiri naenda Dar, nafuata mzigo naleta nauza, na mambo yakafanyaje yakaendelea. Nikasoma chuo nikamaliza, na baada ya kumaliza chuo sikuona tena haja ya kutoka Dodoma nirudi nyumbani. Nikaamua tu nibaki hapa hapa Dodoma, kwa kuwa mimi nyumbani ni Morogoro, nibaki tu hapa hapa Dodoma niendeleze na maisha. Na nashukuru Mungu saizi ananibariki, maisha yanaendelea vizuri. Na ukinifananisha mimi hata na wale wenzangu ambao niliomaliza nao chuo, wengi bado wako nyumbani wanatafuta kazi kutokana na changamoto za ajira. Ila mimi baada ya kuamua kujiajiri, hata nimewavutia pia na wao wengi sasa hivi wanafanyaje, wanakuja kujiajiri na mazingira mengine yanakuwa safi. Kwa hiyo nashukuru sana Mungu kwa hilo, na pia nawasihi sana, nawatia moyo sana vijana wenzangu, wakati tunapambana kimaisha, wakati tuko shuleni tunasoma, inabidi tuangalie namna nyingine ya kuwaza kimaisha nje ya kuajiriwa. Pia kwenye biashara mpaka sasa hivi napoelekea sijabadilisha biashara yoyote. Ni bado naendelea na biashara yangu ya viatu, ila nimeongeza biashara nyingine za nguo za kike. Kwa hiyo pia na viatu na nguo za kike, kwa hiyo ionekane jinsi ambavyo nilivyo advance. Kwa hiyo ninawaasa vijana wengi ambao tunapambana sasa hivi, wanaosoma chuo na ambao waliomaliza, ni vizuri wakati tunasubiria hizi ajira ambazo ya vitu tulivyosomea, kuanza kujitafutia wenyewe riziki taratibu, manake huwezi kujua Mungu riziki yako kwa kuwekea wapi. Unaweza kuona huku kwenye kujiajiri ukatoboa ukaachana kabisa na mambo ya ajira. Pia kwenye biashara, malengo yangu ni baada ya muda fulani ujao hapo mbele niwe mfanyabiashara mkubwa ambaye namiliki kampuni ambayo ikiwezekana inaweza kutoa bidhaa kutoka China kuja huko, kutoka nchi za nje, au hata kumiliki kiwanda cha hizi bidhaa za mavazi kama nguo, viatu, mikoba. Ni ndoto ambazo natarajia nizifikie, na kwa jinsi ninavyopambana naomba Mungu anisaidie na najua atanisaidia.